Kwani unaumwa?
Hapana, ila mpaka sasa hivi sielewi, sijui kwa nini nipo kwenye hali kama hii, wakati mimi najijua niko sawa. Ni
Uelewi kwa nini hali hiyo imetokea, si ndio? Eh? Yaani wewe ni wa ajabu lakini hautishi. Hivi unajua kabisa umenipotezea muda wangu? Eh? Unalielewa hilo? Uliniita hapa ndani kwako nije kuangalia fenicha ama? Na bora zingekuwepo, hamna kitu chochote. Eh?
Kibibi, yaani kiukweli sina ambacho naweza kusema, lakini mimi nadhani kwamba labda tungevumilia kidogo, hali huenda itakaa sawa vizuri.
Afu hivyo kwa ajabu hata aibu uone eti tuvumilie huenda itakuwa sawa. Itakuwa sawa nini? Haikuwa sawa usiku, itakuwa sawa saa hizi asubuhi. Eh? Yaani kwa kiufupi wewe show ishakushinda imekushinda. Sawa?
Unajua mimi mwenyewe najishangaa kiukweli, na sijui kwa nini nipo kwenye hali kama hii unajua.
Yaani wewe wa ajabu ila utishi. Na right ningejua. Yaani ningejua hata nisingenyanyua miguu yangu kuja hapa nyumbani kwako. Yaani umenipotezea muda wangu, kwanza umenizalilisha. Yaani haki ya Mungu najuta, unajua najuta. Yaani bora hata ningekaa zangu nyumbani nifanye mishemishe zangu zingine kuliko kuja kupoteza muda hapa. Hebu nipe nguo zangu niondoke.
Lakini
Eh! Usinishike. Na kuanzia leo tusijuane. Umenielewa? Mbwa. Na hicho ulichokifanya nakwambia utakuja kujuta maana umenizalilisha. Hey.
lakini
Yaani nakwambia hivi utakuja kujuta kwenye maisha yako. Na nitatangaza kijiji kizima.
naomba usifanye hivyo.
Wewe ulivyonifanyia sawa? Eh?
Kunikuangua na mba huko mara kichwa kinawasha hatari.
Sasa usingejikwangua mwenyewe ulipotoka huko.
Wewe nawe kaa vya bure shida.
Ndio ukae kimya. Usubirie tu super. Shoga yangu sio kuchoka huko. Na kwa yule bwana usiniambie.
Wewe acha tukishanikuta huko.
Vipi?
Yaani nikikuhadisia wewe mwenyewe utachoka mwili na roho.
Usiniambie.
Yaani yule bwana shoga yangu. Kwa kiufupi ana maajabu.
Wewe huyu Lombola namjua mimi sukari ya lembo.
Ana maajabu. Yaani kunisumbua kote kule. Wai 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 kwenda kule. Toka saa 4 ninavyokuambia mpaka alfajiri, yani mpaka ninavyorudi hapa hakuna kitu chochote kilichoendelea.
Ka, mbona makubwa? Hey,
Yaani nimechoka, unajua nimechoka. Yaani sio kwamba nimechoka nimepata show, yaani nimechoka na vile vitu.
Ndugu yangu pole.
Ubuyu mwenzangu tumung'unye wote. Mbona peke yenu?
Wewe nawe vingine vikupitege shoga yangu.
Yampitege ampitege.
Nitasusa, yani nitaondoka hata usinisuke, niambieni bwana na mimi mbona hivyo?
Kwa ndio hivyo shoga yangu. Yaani mpaka nimemkumbuka bwana wangu wa zamani.
Wewe mama msusu.
Tunaongelea kuhusu Lombola, wewe unjui Lombola hapa?
Hivi mnaongea na ukweli? Lombola wewe unaambiwa mimi?
Sasa
Asali ya warembo hapa kijijini. Makubwa.
Asa ni mwongope nataka kumkopa. Yaani tena shoga yangu nikwambie. Yaani uliosikia hapo uyachapa hapa.
Kwa mimi ni mbea sana.
Sio mbele nakwambia, maana ukienda kutangaza na mimi najidhalilisha vile.
Bro, vipi? Bro. Bro, vipi?
Poa, siwachani na mimi. Mbona nigandaganda kama mavi dogo?
Ndio hivyo bwana kaka.
Ndio.
Yaani yule binti alinisumbua sana. Miezi mitatu namfukuzia yeye. Nilivyompata sasa. Hey. Mbona aliona cha moto?
Kwa hiyo ukafanyaje sasa?
Mpaka nikaamua. Hey. Nimpakie vumbi la Kongo kaka.
Sebi. Ina maana kijana kama wewe ushaanza kutumia dawa. Je, ukifikia umri kama wangu utakuwaje? Yaani umetumia kasongo munda ndio unakaa kabisa maskani unajisifia, hata ujisikia aibu.
Bwana kaka, kuna wanawake wengine lazima ufanye hivyo.
Kwa hiyo unavyohisi wewe vumbi la Kongo limekusaidia chini.
Limenisaidia kwa sababu sasa hata akiniona ananichenga, yani anakata kona, ananichenga, ananiogopa. Nimeonyesha umwamba.
Mwanamume unatakiwa kwanza ujitengee muda kwa ajili ya mpenzi wako. Uwe na uwezo wa kumwandaa mwanamke wako vizuri, lakini pia mwenyewe unatakiwa ule vizuri. Sasa umekula wali wa buku au ugali wa buku kwa mantilio, umekula kasongo mundende. Kaka, unajihatarisha. Yaani sidhani kama katika uzee wako utaweza kufanya hata mara moja kwa siku. Hebu achana na hizo mambo ndugu yangu.
Eti blaza. Hivi ni kweli chakula kinasaidia katika kufanya tendo la ndoa?
Sio tendo tu, bali kula vizuri kunasaidia hata katika mchanganuo wa akili pia. Wenzetu wataalam wanahusisha mahusiano, wanahusisha tendo la ndoa na akili. Takiwa akili itulie vizuri. Ukiwa vizuri kisaikolojikal unaweza ukafanya chochote. Lakini mtu una mawazo, kuna daiwa, hujui utakula nini, alafu kapaka kasongo mundende. Unajiumiza mdogo wangu.
Inaonekana umesoma sana blaza.
Bwana kaka, mimi nakwambia yani mimi nimelikubali vumbi la Kongo. Ah, sema tuache tu bwana kaka, tuendelee na nani.
Hello. Mbola. Hivi tu yani jinsi ulivyo mwenyewe. Na hapa mtaani kijijini hapa watu hawana amani na tabia zako. Je, ukilijua vumbi la Kongo ndio balaa litazidi? Kwa nini unataka kujua kuhusiana na vumbi la Kongo? Nataka kulitumia?
Blaza, mimi nitumie tena? Mimi sina lengo hilo ndugu yangu. Sawa. Ila lengo mimi kutaka kujua zaidi.
Sasa kama huwezi kutumia kwa nini unaliulizia?
Unajua mimi nahitaji nifahamu zaidi. Sawa? Kwa sababu nimeona pale nimesikiliza lakini ilikuwa juu juu sana. Naamini kwamba unafahamu vingi. Ndio maana nikaamua nije ili unijuze.
Mbola. Sio vizuri kujifunza vitu ambavyo havina mantiki yoyote katika maisha yako. Sawa? Lakini pia hata kama lingekuwa na mantiki, kwa unavyonijua mimi, kwa jinsi nilivyo, siwezi nikakufundisha kitu kiovu. Kama una kitu kingine cha kuniuliza kuhusiana na maisha na biashara na kilimo, ninaweza kukusaidia. Sio habari ya vumbi la Kongo.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Sawa. Najua nilihisi kwamba wewe unafahamu vingi sana kuhusiana na hili swala. Ndio maana nikaona nije nikufuate nijue zaidi. Ila sina lengo baya. Sina lengo baya.
Kula vizuri ndugu yangu.
Fresh ndugu yangu, fresh.
Lombola.
Basi fanya haraka na wewe bwana.
Mke wangu, mbona umechukia sasa?
Yaani mimi napiga muda wote wa kupokea simu.
Sababu ya kutopokea kwa sababu nilikuwa nipokaribia kufika nyumbani. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kupokea. Vipi, kuna shida?
Aya, sasa hapa nimekuita leo, kuna kitu mimi nakihitaji kutoka kwako. Sasa ushaelewa. Ngoja nikachukue kitu kao.
Kwani unaumwa?
Hapana. Ila mpaka sasa hivi sielewi, sijui kwa nini niko kwenye hali kama hii. Wakati mimi najijua niko sawa.
Afu ulivyokuwa ajabu hata yani hata aibu huoni, eti tuvumilie uenda itakuwa sawa. Itakuwa sawa nini? Haikuwa sawa usiku, itakuwa sawa saizi asubuhi. Eh? Yaani kwa kiufupi wewe show ishakushinda imekushinda. Sawa?
Unajua mimi mwenyewe najishangaa kiukweli na sijui kwa nini nipo kwenye hali kama hii unajua.
Yaani wewe wa ajabu ila utishi. Na right ningejua, yaani ningejua hata nisingenyanyua miguu yangu kuja hapa nyumbani kwako. Yaani umenipotezea muda wangu, kwanza umenizalilisha. Yaani haki ya Mungu najuta, unajua najuta. Yaani bora hata ningekaa zangu nyumbani nifanye mishemishe zangu zingine kuliko kuja kupoteza muda hapa. Hebu nipe nguo zangu niondoke.
Lakini Leila,
Eh!
Haiwezekani, haiwezekani. Lazima nifanye kitu.